Jina langu naitwa Mtumishi wa Mungu Evans Sindano. Hapa ni Tabata Kisukuru ambako tunafanyia huduma na tunafanya huduma kipindi chote, tunaombea watu, tunashauri watu, watu wanafunguliwa, na siku zote tunafanya kwa uongozo wa neno la Mungu. Nimeona rais ambaye kama anafanya kazi peke yake, kama anafanya peke yake, kwa sababu mpaka amekwenda kuumia, anaugua kuliko kama watu wengine. Nikaona mpaka aenda kuchukua mapapai, mpaka ni mtu ambaye anasema hivi kweli sisi tumefanywa kama manyumbu, yani tumefanywa kama nyumbu, watu tumefanywa kama nyumbu. Tumekuwa sasa baada ya kwenda kufanya hivyo imenigusa kwamba kumbe sisi tumeumizwa sana. Kuna watu wako hospitalini kule wamesema wana COVID, kumbe wana COVID. Kuna wengine wamekufa kwa kusema wana COVID, kumbe ile hofu iliyokwenda hospitali imemuua kwa ajili, kumbe hivyo. Sasa nimeona hospitali ya rais amekwenda kufanya utafiti wa namna ile. Alafu kuna watu wanaobeza beza. Je, wamefanya tafiti gani wenzao? Rais kwenye hotuba yake nimeona rais ambaye anazidi kusaidiwa. Inabidi watu wakeshe, waombe, watafiti, wale ambao walisoma, tulisomesha kwa kila nchi, warudi wakafanye kazi kwenye ulimwengu wa Kitanzania. Kila nchi ina watu hodari na jasiri Mungu ameweka wapate kubuni vitu vya kwetu, tusiache. Sasa hii kimataifa amekwenda kugundua hiki. Nchi yote inazoea zitataruki. Wale waliokuwa nje ambao walikuwa wanabuni mbinu yao imekufa. Najua atakuja na mpango mwingine. Watakuja na mpango mwingine. Sasa inabidi kwenda kusema rais bega kwa bega. Najua tutapita kwenye changamoto, lakini kwa Mungu hakuna ambayo itawezekana. Tutakuwa na manufaa makubwa sana. Kwa nini tunafuata aliyefeli? Nchi nyingi zishafeli. Tumeona China imeanza watu wamekufa wengi. Alafu hiyo teknolojia waliochukua ndio inasambaa, tuichukue sisi wakati haijaisha tuichukue. Nchi ambayo sema tu ambayo imefeli, Marekani imefeli, watu wanakufa, tuchukue teknolojia hiyo hiyo. Huko Italy ambako tena ni watu ambao wamejipanga kila kitu, makazi yao, kwenda kwao, magari yao, salamu zao, bado wametumia hiyo, anafeli, watu wanakufa. Lakini huku ambako mnaweka watu hofu, watu watangaza msisogee, msifanye, tumia hizo hizo njia hizo hizo, wakati watu hawana uwezo huo. Tunaona wenye imani, wenye kwenda kwa kumwamini Mungu kama alivyosema, tunaona kuna unafuu. Kwa hiyo kuna haja wataalamu wetu, nchi yetu imetumia gharama kuwasomesha, lakini nafikiri hawaja kwenda nje ya ukurasa kutafiti vya kwetu, kufanya vya kama kuna kwamba nchi haikuzaliwa wataalamu, haikuzaliwa watu ujasiri, haikuzaliwa watu wenye akili, tumekuwa tu copy na kupaste. Wataalamu nao sasa wamefunikwa, wamekuwa ni watu wa kusubiri matokeo kutoka ng'ambo, kutoka nje, mpaka aseme mzungu. Hata kama mzungu hajaenda shule darasa la 7, lakini unamsikiliza hata kama hajaenda shule, kwa sababu ni mzungu kaongea, mnasema ni wao. Wako watu huku wamebuni vitu vingi, wamezaliwa kubuni vitu vya ajabu. Tungesaidiwa angefanya hivi vitu vikubwa sana. Lakini turudi sasa kama taifa. Tuna watu wamezaliwa hapa wana akili. Kuna watu wamezaliwa hapa wana hodari, wana ujasiri fulani. Tuwaite watumike. Fundisha kipindi kile ambacho tumefumbula kabisa kama mwaka 2007 Mungu alifunua kwamba itatokea shida duniani. Kuna siku niwaita waandishi wa habari, kama mnakumbuka, kaambia watu ambao hawajaathirika watumie asali kwenye miili yao. Nikaambia waulize madaktari, lakini hakuna hata daktari aliyesemea wala profesa yoyote wala mtaalamu yoyote, hakuna. Lakini ukiuliza asali inasaidia kwenye mwili wa mwanadamu, sasa hivi ndio wanaanza waishaathirika kwenye mapafu na wanaanza kunywa maji, lakini kumbe mwili ungepata asali ya mwanzo ikaingia ikajenga mwili, kuna vitu vishajengeka, singepata shida yote. Lakini bado tunatakiwa kutumia vitu ambavyo Mungu ameviweka toka asili vya kusaidia watu wake. Sasa tunakwenda, Mungu akanifunulia, akawa ananionyesha kwenye maono, akaonyesha mtu, watu wanakimbia matoka ndani, wakimbia wanafanya mazoezi. Hawa mazoezi na wanaofanya kazi ngumu, hakuna mmoja ni wanadondoka. Lakini yule mtu ambaye amekaa ndani na yuko getini anadondoka. Ndivyo nikajua kumbe pamoja na kutumia hizi tushaiga, tushakopi, kumbe nguvu pekee kwanza ya kushinda hii vita ni watu kuwa na mazoezi. Na nikawaambia kanisani, watu wote mwe mnafanya mazoezi. Hata nyumbani kwangu akiamka sio anafanya mazoezi. Sijawahi kusikia mtu anakohoa, anaumwa kichwa, wala ana mafua. Nikasikia afanye mazoezi. Kwa hiyo mtu alifanya push up kwa kawaida, toka hapo hakuna aliyerudi nyuma tena. Nikagundua kwamba hii corona kwanza kabla haijakupata, kuna nguvu fulani kama mionzi inakunyonya ndani maji ya mwili ndani ya mwili. Kwa hiyo kuna nguvu sana ambayo inakosa ndani ya mwili. Kwa hiyo watu wanywe maji kwa wingi.